Naomba tuwe na utulivu. Muhimu ni kusikia yale maneno ambayo Mheshimiwa Naibu Rais ametuambia. Kwa hivyo, vigelegele vya Naibu Rais, vigelegele vya Mheshimiwa Naibu Rais.
Haya, asante sana. Basi waungwana, watu wa Lamu, hamjambo? Lamu, assalamu alaikum. Lamu mambo? Muko chonjo? Muko rada? Nawaona. Mimi nataka niombe hawa wenye mabango sasa muweke chini kidogo tafadhali, ndio tuweze kufanya mkutano mmoja. Watu wa Lamu, mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Lamu. Nasema asanteni sana. Mimi leo nimefika hapa. Hii punda mnatakaje? Hii mambo ya punda mmenipandisha inakaa namna gani hii punda? Eh? Ama hiyo ndio desturi ya watu wa Lamu? Hiyo ndio mambo ya watu wa Lamu? Basi mimi nimekuwa mmoja wenu leo nafikiri. Kwanza mimi nawashukuru sana watu wa Lamu kwa kuwa marafiki zetu. Tumeshirikiana pamoja na nyinyi tangu 2013. Nyinyi mlitushika mkono, mkatupatia kura zenu, tukaunda serikali ya Kenya. Mimi nataka niseme asanteni sana watu wa Lamu. Na tulikubaliana wakati huo wa 2013, tulikubaliana mambo ya maendeleo ya watu wa Lamu. Kwanza, hii Lamu Island ilikuwa inatumia stima ya generator. Mkatuambia mnataka umeme kamili. Leo tuko na umeme kamili hapa Lamu Island. Kule Kizingitini, nilienda kule, kulikuwa na giza. Mkatuambia mnataka stima kule Kizingitini. Leo nimetoka Kizingitini, kuna stima Kizingitini kwa sababu mulitupatia amri kama watu wa Lamu. Nimetoka Mpeketoni, pia kule tumesambaza stima kwa sababu ndio tulikubaliana na watu wa Lamu. Jambo la pili la muhimu zaidi, kufika hapa Lamu kutoka ile Kenya ingine ilikuwa balaa kubwa sana, kwa sababu barabara haikuwa inapitika. Wakati wa 2013 tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hii barabara imewasumbua miaka 30, tutajenga na tutaweka lami. Leo watu wa Lamu mnaweza kutoka hapa kwa saa 1 mmefika Garsen na mumeenda zenu Mombasa pamoja na Malindi pamoja na Kilifi na huko. Ni kweli ama si kweli? Hiyo barabara yenu tumeweka pesa karibu bilioni 10 kuweza kutengeneza hiyo barabara kwa sababu ilikuwa na matatizo makubwa. Hapa Lamu vile vile tulisema watu wa Lamu wasikae kama maskwota. Tukaanza mpango wa kuwapatia hati miliki. Mimi ninajua ya kwamba haijafikia wote, lakini hiyo kazi imeanza. Mimi nataka niwaahidi ya kwamba hiyo kazi tumeanza ya hati miliki, tutawafukuza matapeli wote na wakora wale wanataka kuwaibia ardhi yenu, ili wale wenye ardhi kamili wapate ardhi zao na wapatiwe Hati miliki ndio tuondoe uskwota katika Lamu County hii. Tunakubaliana watu wa Lamu? Tuko pamoja? Niliwaeleza ya kwamba hapa Lamu hatuna vyuo ya kutosha. Nikawaambia tutajenga chuo cha teknolojia Lamu East na tutajenga chuo ya teknolojia Lamu West. Ya Lamu West imekamilika, ya Lamu East itakamilika kabla ya Januari, ndio watoto wa hapa Lamu waweze kupata chuo wanaweza kusomea ufundi na teknolojia na taaluma zile zingine, ndio waungane na vijana wengine wa Kenya katika kutengeneza na kuunda taifa letu kupitia miradi na mipango ya maendeleo tulizonazo kama taifa. Tunaelewana watu wa Lamu? Wakati tulikuwa hapa tuliwaambia tutajenga port ya Lamu ili isaidiane na port ya Mombasa. Leo tumeweka pale karibu bilioni 25 na baadhi ya kwanza na ya pili imekamilika. Mimi nataka niwapatie hakikisho. Kuna watu wengine kule katikati wanataka kuharibu mambo haya ya port. Mimi nataka niwaambie kipaumbele, priority lazima iwe ni watu wa Lamu kwanza, katika mambo ya ajira, katika mambo ya biashara, katika mambo ya usimamizi, kwa sababu tunataka port ya Lamu ibadilishe maisha ya watoto na watu wa Lamu County, tukiungana sote kama Wakenya. Tunakubaliana jameni? Mimi nataka niwaambie vile vile, tulikubaliana tutajenga barabara kutoka hapa mpaka Isiolo. Hiyo barabara mimi nataka niwaambie ya kwamba mambo ya kandarasi karibu inakamilika, ili tuweze kujenga barabara ya lami kutoka hapa Lamu iende mpaka Isiolo, ili wakati mnataka kwenda Nairobi na hiyo Kenya ingine msipate msafara mrefu wa kwenda Mombasa kwanza, na pia yale mizigo yote yatatoka hapa Lamu Port iweze kufika Kenya na nchi zingine kwa njia ya rahisi na kwa njia ya mkato. Tunaelewana watu wa Lamu? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, maneno ya maji bado ni donda sugu katika sehemu hii. Lazima tuweke maji ya kutosha. Nimekuwa Mpeketoni leo, nimekuwa Kizingitini, nimefika Pate na Faza. Mimi najua ya kwamba mambo ya maji bado tuko na matatizo. Mimi nataka niwaambie hivi, vile tuliweka desalination plant pale Kizingitini, tutapanua hiyo plant mpaka tuwe na maji ya kunywa katika kila sehemu ya Lamu East na Lamu West. Tunakubaliana watu wa Lamu? Tuko pamoja? Wakati nilikuja hapa mwaka wa 2014 tulikuwa na matatizo makubwa ya ukosefu wa usalama hapa Lamu, kule Mpeketoni, kule Hindi, na niliwaahidi siku hiyo ya kwamba tutaweka kituo ya jeshi hapa Lamu ndio tuzuie magaidi na wale watu wengine wote wanaotutatiza na mambo ya usalama. Mimi nataka niseme hali ya usalama imekuwa afueni kwa watu wa hapa Lamu. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutazidi na kudhibiti mambo ya usalama hapa ili muweze kufanya biashara, muendeshe kilimo, muendeshe ufugaji, mfanye biashara yenu na mpeleke Lamu yenu mbele vile tunatarajia wakati Kenya inasonga mbele. Watu wa Lamu, tuko pamoja? Tuko pamoja? Leo mimi nimefika hapa na nataka tukubaliane. Sawa sawa. Tumejenga reli, tumejenga barabara, TTI tumejenga, tumeunganisha stima, tumefanya haya yote. Lakini bado kuna kazi ya muhimu na ya dharura na ya urgent ambayo hatujamaliza. Nikiona hapa tuko na vijana wengi. Vijana muko? Vijana wa Lamu muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Lamu? Vijana muko? Mimi ninataka niseme hivi. Sisi kama Wakenya tuko na watoto wengi manyumbani kwetu, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, lakini hakuna ajira. Kazi ya kwanza ya serikali ya mwaka ujao, priority number 1, ni kuweka mpango, sera pamoja na mikakati ya kuhakikisha ya kwamba hawa watoto wetu wamepata ajira. Nyinyi mnanielewa watu wa Lamu? Na ndio nilikataza wale watu walikuwa wanatuimbia rege na BBI. Nikawaambia mambo ya viongozi na kuongeza mamlaka ya rais na kuongeza vyeo ya wakubwa ingoje kwanza mpaka tutafutie hawa watoto wetu nafasi ya ajira. Mimi nauliza nyinyi watu wa Lamu, sawa sawa? Mimi nawauliza na nataka tuelewane. Vijana tuliza kidogo, tuliza, tuliza, tuliza. Mimi nataka niwaulize watu wa Lamu, nyinyi watu wa Lamu, mnataka tubadilishe katiba, tuongeze vyeo, tuongeze mamlaka ya viongozi, ama mnataka tubadilishe uchumi, watoto wetu wapate kazi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe uchumi, sio? Hebu nione na wale wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Kwa sababu sikizeni watu wa Lamu, haiwezekani kwamba Kenya hii miaka nenda miaka rudi, mjadala ni nini kiongozi atapata, tutaongeza mamlaka ya viongozi namna gani, tutaongeza vyeo ya viongozi namna gani. Lazima hiyo mjadala ibadilike, tuanze kuongea mambo ya mwananchi wa kawaida. Watoto wetu watapata kazi namna gani? That is the conversation we want to have. Hawa wafanyibiashara wadogo wadogo, kina mama mboga, bodaboda na wale wengine wote watapata pesa ya kuinua biashara yao kwa njia gani? Hiyo ndio mjadala tunataka tuwe nayo. Wakulima na wafugaji watapata mbegu na mbolea, na tutafukuza makatel pamoja na mabroka kwa njia gani ili wapate bei nafuu kwa mazao yao, na wale consumers wapate bei nafuu kwa chakula wanayonunua. Tuondoe njaa na tuondoe umaskini kati ya wakulima wetu. Mimi nawauliza watu wa Lamu, tuko pamoja? Mimi nimesema hivi, wale tunashindana na wao wanasema wanataka kubadilisha katiba, waongeze vyeo, waongeze mamlaka. Mimi nimewaambia wananchi wa Kenya wanataka kwanza tutatue tatizo la watoto wetu wapate kazi kwanza. Kina mama na vijana wanaofanya biashara ndogo, wale wa micro, small and medium enterprises, wanaumizwa na mashailok, wanaumizwa na Fuliza, wanaumizwa na branch na Tala. Wengi wa hawa watu wamewekwa CRB kwa sababu hawawezi kulipia madeni ya hawa watu wakubwa wakubwa. Ni kweli ama si kweli, watu wa Lamu?
Si wananchi wengi hapa wako kwa CRB? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu madeni wanarundikishwa na predatory lenders, wale ambao interest yao ni kubwa zaidi, na ndio tunasema lazima tuweke hazina maalum itakayoekezwa na serikali ya Kenya ili wafanyabiashara wote waweze kupata mahali ya kukopa pesa bila ya kuitishwa interest, bila ya kuitishwa title deed, bila ya kuulizwa logbook na bila ya kupelekwa kwa CRB kwa sababu riba iko juu sana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Lamu, hiyo ndio tunaita bottom up. Bottom up ni kuanza na watoto wetu wapate ajira kwanza. Kina mama mboga na wafanyabiashara wadogo wadogo wapate pesa ya serikali, wainue biashara yao kwanza, na wakulima wapate mbegu, mbolea na soko ya sawasawa kwanza, ndio tupate chakula kwa bei nafuu. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Lamu, mnakubali tuanze hapa chini na bottom up, tupandishe kila mtu ngazi ya uchumi, ama mnataka tungojee ile trickle down ambayo hatujui itafika siku gani? Tuanzie juu ama tuanzie chini? Mnasema tuanzie chini hapa, bottom up hapa mahali tunaanza na mama mboga. Tuanze na mama mboga, sio? Na watoto wetu wapate ajira kwanza. Hiyo ndio mpango tuko nayo ya mwaka ujao. Na mimi nataka niwaulize watu wa Lamu kama tutatembea pamoja tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Lamu mko tayari? Watu wa Lamu mko tayari? Tuunde serikali ya mahasla inayoelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Hebu nione wale wanasema tuko tayari kuunda serikali ya dunia hiyo ya Kenya mwaka ujao. Mumekubali ya kwamba tutaunda hiyo serikali tukitumia chama ya UDA? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi nataka ijulikane kuna watu wajeuri sana kule Nairobi, na kuna watu wenye kiburi mingi, na kuna watu wako na madharau mingi, hawaelewi lugha. Watu wa Lamu tumekubali. Lazima tuwakumbushe wale watu wajeuri wako Nairobi wajue Lamu imeamua. Lamu mmeamua ama bado? Kwa mikono, hebu nione kama tumeamua, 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 tumeamua. Asalala, mimi naona mmeamua kweli. Naona Lamu mmeamua. Naona Lamu mmeamua. Sasa mimi niko na maswali mawili kwenu watu wa Lamu. Ni swali. Niko na swali mawili. Ngojeni, ngojeni wangwana, nimeona, bas, asante. Mimi nataka niwaulize watu wa Lamu. Si mimi hapa William Ruto, si mimi nilisaidia Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Ni kweli ama si kweli? Si mimi nilisaidia ule mtu ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Sasa leo nimesema wacha nisaidie hawa watoto wetu wapate kazi na nisaidie hawa kina mama wapate biashara. Kwani kuna makosa hapo? Iko makosa? Iko makosa? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu wengi wenu hapa tulipiga kura pamoja Jubilee, si ni kweli? Lakini kuna watu walienda wakasambaratisha Jubilee eti ndio tukose mpango. Alafu baada ya kusambaratisha Jubilee wakatupangia ati waende wakodeshe candidate kutoka mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Lamu, hata kama sisi tumeishiwa na mpango, hata kama tumeishiwa na akili, sisi ni watu wa kwenda kukodesha mtu ya kitendawili ati kuja kuwa kiongozi wetu? Yaani tumeishiwa kiasi hiyo?
Sisi tuliunda serikali 2013, ni kweli ama si kweli? Tuliunda serikali 2017, ni kweli si kweli? Na tulikuwa watu milioni 8. Sasa nyinyi mnaniambia watu wa Lamu, kwa hii watu milioni 8 tuliunda serikali 2013 na tukaunda serikali 2017. Hakuna mmoja wetu anaweza kuwa rais mpaka twende tukodeshe mtu ya kitendawili ate akuje akuwe kiongozi wetu. Watu wawache mchezo bwana. Hapana. No way, no way, no way. Nyinyi mnaweza kubali hiyo story? Eh? Mnakubali hiyo story? Si tutaunda hii serikali ya mwaka ujao tena? Walisambaratisha Jubilee, tukatengeneza UDA. Na hii UDA tumetengeneza ndio itakuwa serikali ya mwaka ujao inshallah, kwa mapenzi ya Mungu. Itakuwa serikali mwaka ujao. Na watu wa Lamu, mumeamua tutatengeneza hii UDA mpaka ikuwe serikali vile tulifanya Jubilee mpaka ikakuwa serikali. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani niwaulize nyinyi watu wa Lamu, hawa watu wamekosa mtu mwingine ya kushindana na sisi, wanatuletea ule bwana kitendawili tumemshinda karibu mara 10. Sasa niwaulize hata nyinyi mkipima, huyu mtu ya kitendawili si tutamwangusha asubuhi? Atashindana na mimi kweli? Ataweza? Ataweza? Tunaelewana ndugu zangu watu wa Lamu? Tuko pamoja? Wakati hapa nilimwambia rafiki yangu Sharif, na mimi nataka niwaambie watu wa Lamu, mtu anachaguliwa aende asimamie maslahi ya wale waliomchagua. Kama kuna mtu shujaa, mtu mwenye msimamo, huyu muungwana anaitwa Sharif, huyu Sultan mzalendo, amesimama na sisi. Huyu jamaa ndio tumeunda na yeye pamoja na huyu Anwar, tumeunda chama ya UDA pamoja na hawa. Mimi nawauliza watu wa Lamu, sawa sawa. Mimi nawauliza watu wa Lamu kwa unyenyekevu. Huyu Sharif, wakati niliongea na yeye akaniambia, ukipitia hapa Mkunguni kuna vijana wa bodaboda, sawa sawa, na akaniambia hawa vijana wa bodaboda wamehangaika sana na mambo ya corona. Nikamwambia huyu muungwana nitatafuta senti kidogo na nitampatia Sharif shilingi milioni 1 ya hawa vijana wa bodaboda waweze kuendesha biashara yao. Lakini mimi nataka niwaambie hivi, hii mpango ya bottom up mwaka ujao, mbali na ile pesa tunaweka ya CDF ya kujenga shule na kujenga na kulipa mambo ya basari, mwaka ujao mbali na milioni 120 ya CDF tunawapatia milioni 120 ingine ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, kina mama mboga na bodaboda na wale wengine waweze kuinua biashara yao, ndio tuweke kuweka usawa na wasiangaishwe na mashailok na wasisumbuliwe na Fuliza na wasiwekwe kwa CRB, waweze kufanya biashara yao na wakulima wale wengine. Mnanielewa? Tuko pamoja Lamu? Tuko pamoja Lamu? Mimi nataka niwaambie asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Lamu. Siku hiyo ingine nikikuja, nitakuja kushughulikia mambo ya kina mama. Mimi nataka Sharif apange ndio tuinue wafanyabiashara wote wa chini, wakati tunangojea kuunda serikali ya mahasla mwaka ujao, ndio tuweze kuweka pesa ya serikali Kusupport hawa mahasla ndio tufukuze umaskini mashinani na tuweke Kenya yenye usawa na Kenya yenye haina ubaguzi. Mimi nawauliza watu wa Lamu, sawa sawa, si mimi niko hapa leo, si hii port sisi ndio tumejenga? Si barabara yenu hii sisi ndio tumejenga? Si tumeunganisha stima hapa Lamu? Si tumeunganisha maji hapa Lamu? Si tumeweka vifaa kwa hii King Fahd Hospital hapa Lamu? Mimi nawauliza wale tunashindana na wao, kuna chochote wanaweza kusema wamefanya kwa hii Lamu? Kuna chochote? Si barabara hii mimi ndio nimetengeneza na Uhuru Kenyatta kwa serikali yetu? Si mambo ya port sisi ndio tumetengeneza? Si mambo ya maji sisi ndio tumetengeneza? Kuna chochote Kitendawili ametengeneza hapa? Kuna chochote ule watermelon ametengeneza hapa? Na wale wa Serela kuna chochote wametengeneza hapa? Watashindana na mimi kweli hawa wangwana? Si nitawanyorosha asubuhi mapema? Ama ni aje Lamu? Ama ni aje? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Mimi nawapenda sana Lamu. Mimi nawapenda sana. Nawatakia baraka ya Mungu. Nataka Mungu ajibu maombi yenu yote. Mufaulu. Na hawa watoto wetu wasipotelee kwa madawa na wasiingie kwa uhalifu. Tuwatafutie kazi ndio waweze kujisimamia, wajisimamie familia zao na tutembee pamoja kama Wakenya. Na wauliza watu wa Lamu, msikubali tugawanywe, msikubali mambo ya ukabila, msikubali chuki, tuungane sote, tutakuwa pamoja. Tukiungana ndio nguvu iko ya kuweza kukabiliana na changamoto zinazotukumba. Ndio tutaweza kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanapata kazi, biashara tunafanya, kilimo tunafanya, na Kenya inakuwa ni yetu sisi zote kujivunia, sio wachache kujivunia. Asanteni sana Lamu, nawapenda sana. Mungu awabariki.